You are watching MleleuTV.
Nini? Unaniambia nini?
Sikuelewi mume wangu, naondoka afu sielewi tunakula nini.
Nani mume wako nani? Wewe mpumbavu eh?
Hivi kwani mimi nimekukosea nini jamani?
Ha.
Hela mume wangu ya kula, tunakula nini?
Nini? Hebu nikuulize swali moja. Ile hela uliuza redio iko wapi?
Yaani maneno wewe unaniambia mimi.
Ile hela uliouza redio ile itatumika kuanzia na leo mpaka mwezi mzima. Hela ile inatakiwa itumike. Alafu kitu kingine, nikuelekeze kitu kimoja. Mimi sana nataka niende kwenye mizunguko yangu, si ndio hivyo? Nikirudi huku nikute chakula na nyama. Tena nipikie ugali, tena leo nipikie nusu. Pikie nusu mama wewe. Wandema,
Wewe uko sawa kweli? Hela hujaacha ndio ukute ugali na nyama. Nyama mimi naitoa wapi?
utajua wewe. Mimi siache leo. Hela ya redio iko wapi?
Lakini mume wangu unakosea unavyofanya hivyo sio vizuri. Mimi sijauza redio yako.
Usinipande kichwani. Wandema. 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 Hey. Haya. Wewe tena majibu jibu yako tu. Ndio nikuzibue sasa hivi hapa.
Na maana mimi uniamini nikwambie redio imepotea.
Maana kwa nini wewe mwanamke anaaminika wapi? Wapi uliona mwanamke anaaminika? Vitabu gani uliona wameandika? Vitabu vya Korani, vya Kristu, wa Roma, si wa nani? Wapi wana kitabu gani wameandika kwamba mwanamke anaaminika? Wapi? Eh? Wapi wameandika mwanamke anaaminika? Sasa nikwambie kitu kimoja. Mwanamke haaminiki. Hata kwenye vitabu, kwenye Biblia. Hakuna kitabu kilichoandikwa mwanamke anaaminika wewe. Ha? Shetani wewe. Nataka nikirudi hapa nikute ugali na nyama. Pumbavu. Wanachezea mimi? Sasa mimi naondoka. Naondoka.
Manywele mume wangu.
Nini? Takupa mbao. Takupa mbao mshenzi wewe. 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 Angalia sana. Wewe. Niite tena. Mpumbavu mmoja.
Samahani, nilikuwa na shida kidogo.
Bila samahani.
Mwenzie siku mbili za nyuma zilizopita.
Naam.
Pale mume wangu kuna siku alitoka kaniachia redio.
Naam.
Sasa ile redio nikaiweka pale jikoni, nilikuwa nataka nipike. Lakini naingia ndani kuchukua simu inaita, na toka nje ile redio siikuti.
Ndio.
Sasa sielewi nani kaibeba ile redio. Maana toka imeibiwa ile redio mwenzio la sina. Nilikuwa nakuomba kama labda katika pita pita zako hivi umeiona, umeona sehemu labda watoto wanachezea, nilikuwa naomba unisaidie.
Ila dada yangu hapa kijijini hamna mwizi. Hauna, hakuna wezi. Unaona kuna maembe ya mzee Mleleu mpaka leo yapo, unaona yanaendelea kuiva. Hapa kijijini hakuna wezi. Unaona? Labda atakuwa watoto wamepita pita pale wamekinyakua kile kiredio.
Wameenda kuchezea, lakini hamna wezi kijijini hapa. Na huo mwizi gani hana akili, hana akili. Bado ibe jiko la kuni lile kaiba redio. Sasa redio inamsaidia nini?
Mimi nashindwa kuelewa, lakini kwa nakuomba kama utakubahatika kuiona, naomba unisaidie. Yaani napata shida, amani sina, nisikai kwa raha toka ile redio ichukuliwe.
Ah, usiwaze dadangu. Basi mimi nikutoe hofu. Nikutoe hofu kwa jambo moja tu. Nitakusaidia kutafuta. Endapo nikiona nitakupa taarifa. Nisipoiona nitaendelea kutafuta zaidi. Yaani wewe usiwaze. Jambo hilo limefika dadangu.
Sawa, asante, nitashukuru.
Hamna shida.
Wewe unasema hapo wewe unaondoka. Unaondoka toka nje. Nakwambia toka nje. Hapo wewe unasikia? Wanasema toka nje. Pumbavu. Wewe tu pumbavu pumbavu. Wewe unaiba hela unaniibia nini? Baba. Toka. Wewe nasema hapo wewe unaondoka. Hapo unaondoka. Nani akusamehe? Mimi sitoweza kukusamehe kabisa. Sitoweza hapo unaondoka. Yaani usika mimi msamaha wangu usingenibia redio tungiishi. Hujaiba? Haiba nani? Haiba nani? Mpumbavu.
Hapana.
Hebu ondoka. Ondoka. Ondoka nakwambia.
Mungu nisamehe.
Wewe kwenda zako mpumbavu. Na subiri kwanza. Unacheza kwa mpumbavu? Eh? Wewe nani akusamehe?
Nisamehe.
Nani akusamehe? Mimi nikusamehe. Mimi sio Manyele. Shika. Ikila kuondoka. Ondoka wana, hebu kwenda zako huko. Wewe mpumbavu na alafu na sababu ndio zako. Ah, ndio ondoke. Ondoka bwana, nani akusamehe wewe? Wewe mpumbavu nini? Wewe kukusamehe wewe? Ningekusamehe wewe usinge kama ungekuwa unataka kukaa na mimi usingeniibia redio. Wewe wana ni redio afu wewe unataka tukune vikoba? Eh? Unapeleka hela kwenye vikoba? Alafu mimi nikusamehe. Ondoka, bwana ondoka. Ondoka, alafu nakupa mbao. Nakupa mbao. Wateni. Wewe unataka ondoka pale. Na beba vitu vyako. Beba vitu vyako. Mpumbavu. Unaleta za kuleta nini? Wewe mpumbavu wewe unaanza kunisumbua mimi. Wewe unanisumbua mimi? Mimi nakuleta na tukae tuanze maisha afu unaniibia mimi. Zangu zinaibiwa kwa sababu yako wewe. Na usirudi huku. Mpumbavu wewe. Wewe unaleta zako za kuleta. Na nasema hivi, ole wako. Ole wako hapo urudi. Utanijua nani na urudi? Rudisha redio au wote hela, la sivyo nitakufanya kitu kibaya. Mpumbavu mmoja wewe. Wewe nani wewe? Wewe unataka kunisumbua mimi wewe? Kuna wanawake wangapi katika kijiji hiki? Sembuse wewe unanisumbua mimi wewe? Wewe mwanamke mwizi tu. Wewe unakuwa unaiba iba. Je, kina marafiki zangu si utawaibia hapa? Wewe nini wewe? Na wako ndio urudi tena. Ndio utanijua mimi nani? Na nakwambia tena, nakwambia wazazi wako nimeshakupa talaka. Na sikutaki tena. Mpumbavu wewe.
Shemeji, mbona unalia hivyo shemeji? Tatizo nini?
Shemeji, mume wangu kanifukuza.
Mume wako akufukuza? Sasa kakufukuza kisa nini shemeji?
Na siku aliniachia redio, nikamwambia iweke pale nje isikilize muziki. Hata sijui nani kapita kachukua.
Kwa hiyo ina maana akakufukuza wewe nyumbani kisa redio?
Kaniambia niondoke.
Jamani, mambo ya namna gani haya? Lakini sasa shemeji, redio wewe si uliweka nje? Kana katika kufanya mambo yako nyumbani, bahati mbaya redio ikaja kupotea, si ndio? Ina maana kiredio kile cha Bluetooth ndio kinamfanya paka yeye awe na hasira kiasi kwa kufukuza wewe?
Ndio shemeji.
I say, ni kitu ambacho kiwezekani kwa kweli. Unajua bwana, wanaume siku zote huwa wana viasira hasira fulani. Kwa naweza nikasema hivyo ni viasira hasira tu shemeji yangu, sawa? Wala hata usijali. Mimi naona swala la kawaida tu, redio kitu gani hivi? Thamani ya mwanamke anaweza akailinganisha na thamani ya redio? Redio shingapi bwana? Mpaka anakufukuza wewe shemeji, njia nzima unalia huko shemeji. Mbona vitu ambavyo vingia akilini?
Basi sawa shemeji, wewe hata usijali. Mimi najua nitatoka hapa, nitaacha mishemishe zangu zote. Nitaenda kuongea naye huyo Manuel, sawa? Lete begi nikusaidie shemeji. Yeah.
Shemeji ameniambia kwamba nikirudi kule mimi ataniua.
Akuue? Yaani akuue na mimi mwenyewe nipo hapo hapo? Ah, ni kitu ambacho hakiwezekaniki shemeji. Kiukweli, kukuua hata kuua na kuongea naye nitaongea naye na utaishi naye vizuri tu, sawa? Ni hasira tu midogo midogo hiyo shemeji. Haya, twende.